Uongozi wa juu wa klabu ya Simba Sport Club umepanga kukutana ndani ya siku mbili hizi ili kujadili na kupanga wapi wataanzia mpango wa kujenga uwanja wao wa nyumbani kama alivyoshauri mwekezaji Mohamed Dewji ama mwite Mo. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo anasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote Instagram na Facebook, tufuatilie kule kwa jina moja ambalo ni Talent Online TV. Sasa unaambiwa Simba kukutana fasta kujadili bilioni 2 za Mo. Sasa ni kwamba hayo yamesemwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo ya Simba Salimu Abdallah Try Again, akieleza kuwa kitendo cha Mo kusema atatoa bilioni 2 kwa ajili ya kujenga uwanja sio cha kulazia damu na anatakiwa kukutana haraka kuanza kutekeleza. Mo kupitia ukurasa wake wa Instagram juzi aliweza kuandika maneno haya akisema kuwa nimepokea maoni mengi ya wanasimba wenzangu wakishauri tujenge uwanja wetu na wako tayari kuchangia ili tufanikishe ujenzi huo. Naomba kuweka wazi kwamba nimepokea maoni yao au nimepokea maoni hayo kwa mikono miwili. Naomba bodi ya Simba kukaa na kuja na utaratibu wa haraka ili jambo hili lianze utekelezaji. Kwa kwanza naahidi kuchangia shilingi bilioni 2 na waomba wanasimba tuchangie sote. Akizungumzia ombi la Mo la kuitaka bodi ya Simba alizungumza Mo akitaka bodi ya Simba ikutane na kuja na utaratibu wa kuanza zoezi hilo. Try Again alisema kimsingi neno lake limekuwa kubwa kwa wanasimba wote na sisi kama bodi tutakutana haraka ili kuweza kujadili suala hilo. Binafsi nilikuwa natamani sana kuona siku nikiwa naondoka Simba niwe nimeacha alama ambayo itafanya nikumbukwe na wanasimba wote. Hivyo kwa haraka sana tutaanza mchakato baada ya viongozi kukubaliana. Kauli hiyo ama kauli ya Mo ilikuja baada ya mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez kudai kuwa amezuiwa kuingia uwanja wa Mkapa kushuhudia mechi ya Simba dhidi ya Yanga. Haya ndo mambo ambayo yaliweza kutokea. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi. Mimi niseme sina la ziada kwa sasa huu, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu, lakini kama bado hujasubscribe na kwamba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, unaweza pia kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Asante na tukutane kwa wasaa mwingine. Bye bye.